الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tunapoisoma Qur'ani tukazifuatilia aya zinazozungumza ajali ya mwanadamu au aya zinazozungumza hisabu ya mwanadamu siku ya Kiyama, au aya zinazozungumza kuhudhurishwa mwanadamu mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, tutazipata aya hizi zote zazungumzia hisabu aina mbili, au zazungumzia zitabu aina mbili, au zazungumzia hata ajali ya kifo aina mbili. Na tutajaribu kwa muda mfupi huu kuzitukua makundi haya matatu yote. Sote tunakubaliana kama waumini Waislamu kwamba kuishi katika huu ulimwengu wa dunia ni majaliwa, yaani kwa maana hayako kwenye uamuzi wetu sisi utaishi miaka mingapi wala umri gani. Hizi ni katika zitu mwanadamu hana uamuzi nazo, na hili ndio inaoitwa ajali katika lugha ya Qur'an. Kila mmoja katika sisi ana ajalun musamma au ana ajalun ma'lum. Mungu amekupangia uishi miaka 50 ni 50, ni 60 ni 60, ni 70. Ikifika ule wakati ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, hakuna kitu kitakuchelewesha, bali kitakupeleka mbele. Naam, kusahihisha tusifahamike makosa. Kuna baadhi ya matendo ukiyafanya mema au mazuri yana mchango katika kuongeza umri na katika kupunguza umri. Kuna baadhi ya matendo, mfano kutii wazazi wawili, baba na mama, na birruhuma, kuwatendea wema na ihsan, ni katika matendo yanayomwongezea mtu umri. Kinyume chake, kuwaasi wazazi, kuwapiga zita, kuwaudhi, kuwakera ni katika moja ya mambo yanayopunguza umri wa mwanadamu. Vile vile sadaka. Sadaka katika thawabu zake sio za akhira peke yake, sadaka ya kulipa hapa hapa duniani. Mwanzo katika sifa za sadaka, tadfa'ul baliya, kuondoshea balaa. Na ndio utakuta baadhi ya hadithi tumeambiwa watibuni wagonjwa wenu. Kwa nini? Kwa sadaka, kwa kuwatolea sadaka. Sadaka hurefusha umri. Lakini ninachotaka kukieleza hapa ni kwa jumla kwamba kila mwanadamu ana umri wake, ana ajali. Sasa ukiziangalia aya zinazozungumzia haya, utapata kwamba aya zinazungumza kwamba kuna ajali ya mtu binafsi, kuna na ajali ya umma.
Kuna na kifo cha umma. Ya ubinafsi yako wazi, lakini wacha niwape mfano wa kifo cha umma. Mwenyezi Mungu katika suratu Yunus aya 49 atuambia likulli ummatin ajali, si kila mwanadamu, kila umma una ajali. Idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Ukija muda wa umma ule kuisha, kufa, kupotea, hawawezi tena kutanguliza saa wala kuchelewesha saa. Kwa hivyo kuna kufa mtu binafsi, kuna na kufa kwa umma. Na kifo cha mtu binafsi ni kifo kinachohukumiwa na kanuni za kibiolojia na sababu zake zajulikana. Na kifo cha umma ni kifo kinachohukumiwa na kanuni za kijamii, si kanuni za kibiolojia, na sababu zake zajulikana. Moja katika sababu za kufa umma ni kukosekana umoja katika ule umma. Moja katika sababu za kufa umma ni kudhihiri ubinafsi katika ule umma. Moja katika sababu za kufa umma ni kusambaa dhulma na unyanyasaji. Na Mwenyezi Mungu ameyazungumza haya kwenye Qur'ani kwenye aya tofauti, siwezi kuzileta zote hapa. Lakini moja katika aya Mwenyezi Mungu anasema, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha, tukitaka kukiangamiza kitongoji huwajalia wale mabopari wake, wa mutrafina ni wale walokolewa na raha, huwajalia wale mabopari wake fafasaku fiha, wakasambaza ufasiki kwenye ule umma. Fahaqa alaihim alqawl fadammarnaha tadmira. Mwenyezi Mungu asema basi ikisha kuenea ufisaki, upigwa muhuri kwamba hichi ni kitongoji ama huu ni umma, wafaa upotee. Na wakapotea. Na kupotea haupotei kwa kufa kama anavyokufa mwanadamu. Huwa ni umma hauna identity, huwa ni umma hautishi tena, huwa ni umma hauna chake tena, ukayayuka ukapotea. Siku za siku ukaambiwa kulikuwa na kabila fulani, kulikuwa na taifa fulani likiishi kwenye maeneo fulani ya ardhi, leo haliko tena. Hicho ndicho kifo cha umma. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia walikulli ummatin ajali. Hizi ni upande wake. Kwa hivyo kuna ajali ya mwanadamu binafsi, kuna na ajali ya umma. Isitoshe, sisi Waislamu tunaamini baada ya kufa tutatolewa makaburini siku ya Kiyama. Tutakapokutolewa makaburini tutahudhurishwa. Imetumia neno Qur'an, imetumia neno ihdhar, fahum muhdharun. Tutahudhurishwa katika uwanda wa hisabu. Mahudhurisho yale Qur'ani yazungumza, kuna mahudhurisho aina mbili. Yaani kama kwenye ofisi wakuliwa na bosi mmoja mmoja, ingia akitoka, hatujui huulizwa nini huko ndani, interview nini. Kuna kwenda mmoja mmoja kuhesabiwa, kisha tutaanguliwa na umma. Kila mujtama utaanguliwa kwa wote. Hata niwasomee aya, ziangalie ni vizuri hizi aya. Ya kwanza iko katika suratu Maryam aya 95. Mwenyezi Mungu atuambia inna kulla man fi samawati wal ard, kila aliyoko katika mbingu na ardhi, illa ati rahman abda, isipokuwa atamjia Mola wake mwenye rahma akiwa ni mtumwa. Laqad ahsahum wa addahum adda, amewadhibiti Mwenyezi Mungu na ana hesabu yao ya kihakika. Wa kulluhum, sikilizeni kipande cha mwisho, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na kila mmoja atahudhuria mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama farda, yani peke yake. Hii ndio ile ninaoita Hudhuria kwa kila mtu binafsi, una mahudhurio na maswali utakaokuulizwa hapa ni maswali yanayohusu mambo yako binafsi. Mbona ukuswali? Mbona ukufunga? Mbona ukuhiji? Mbona ulimtukana fulani? Mbona ulimuudhi fulani? Mbona ulimpiga fulani? Mbona ulimdhulumu fulani? Ni mambo individual yako, hii ina hisabu. Sikilizeni aya ya pili katika Suratul Taghabun. Mwenyezi Mungu atuambia, yauma yajma'ukum liyaumil jam', siku atakaokuwakusanya nyinyi itakuwa ni siku ya jamu, makundi makundi. Kwa hivyo watu wakishakumaliza hisabu ya individual, kila mmoja atarudi kwenye jamii yake, kisha kutaitwa tena jamii mzima, na maswali yatakayokuulizwa sasa ya jamii mzima ni tofauti na maswali yatakayokuulizwa ya kibinafsi. Na ndio ile katika baadhi ya aya za Qur'ani tumeambiwa nati tutayawaleta kila watu biimamihim, kila jamii itaetwa na viongozi wao. Hapa hamtoulizwa mbona mkuswali, hapa hamtoulizwa mbona kukufunga. Hapa maswali mathalan yatakuja, kwa nini jamii yenu ilisambaa drugs, mulifanya nini? Hapa mtaulizwa mambo yanayohusu nini? Mujtama. Kwa nini katika jamii yenu kulikuwa kuna ukabila, kuna zita, kuna mfarakano, mulifanya nini kujenga umoja? Kwa nini? Kwa nini kila suala linahusu? Mfano leo, kwa nini katika jamii yenu hamuna madaktari? Kwa nini katika jamii yenu hamuna manasi wanawake wa kuzalisha wanawake wenu kukasababisha mpaka kwenda kufunguliwa uchi? Yale si madhambi ya mtu mmoja, yale ni madhambi ya nini? Ya mujtama. Kwa nini katika jamii yenu hakukuwa na uongozi bora? Si masala ya mtu binafsi, ni masala ya nini? Ya mujtama. Kwa sababu uamuzi wa kuweko kiongozi bora katika jamii si uamuzi wa mtu mmoja, si uamuzi wa imamu, si uamuzi wa mzee wa mtaa, si uamuzi wa chifu, ni uamuzi wa kila mtu katika jamii ile. Sharti kupatikane uamuzi wa pamoja ndio tuweze kwenda kujenga jamii bora. Kwa hivyo maswali yoyote yanayosababisha kujenga jamii bora au yanayosababisha kuporomosha jamii ni maswali tutakwenda kuulizwa kama jamii, na yana thawabu zake na madhambi yake tofauti na thawabu na madhambi za matendo ya kila mtu binafsi. Na napenda tufahamiane sana, hajafaulu Muislamu aloweza kuswali yeye akafunga yeye, aweza kuwa aliishi katika mujtama, mashallah, hakumdhulumu mtu, hakumnyang'anya mtu, hakumtukana mtu, hakupitwa na kipindi cha swala, haji imekwenda, saumu, kwamba siku ya Kiyama hana maswali ya mgoja. Anayo maswali, ana mchango gani alotoa katika jamii? Aliswali yeye sawa, alichangia kiasi gani mtaani kwake watu kuswali? Na mkitaka kuyaona mambo haya yaangalieni kwenye Suratul Asr, mwaisoma kila siku. Mwenyezi Mungu amenena siku ya Kiyama watu wote watahasirika, innal insana lafi khusr, isipokuwa watu wenye sifa ngapi? Nne. Ziangalieni vizuri. Alladhina amanu, walioamini. Pili, waamilu, utosha, ameamini, husali, hufunga bado. Watawasau, amehusia na wengine, yani ana mchango kwa wengine kufanya yale mema anayoyafanya yeye. Kwa hivyo ikiwa ana iman, ana amalu salih, lakini hana atawasi bisabr, haijakamilika dhamana yake ya kutoka kwenye hasara ya nini? Ya siku ya Kiyama. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu Okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu. Wewe una jukumu kujiokoa na kuwaokoa watu wako. Na neno ahli halina maana finyo ya familia, la anza kwa familia, la panuka kwa mtaa, lenda mpaka kwenye jamii yako, wote ni ahli, ni ahli zako. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ukija sasa stage ya tatu, tumeambiwa siku ya Kiyama hutohesabiwa, una rekodi, sijui zitakuwa ni faili, ni kitabu, ni memory tu. Kwa leo imekuwa hakuna tena zitabu, kila mmoja atakuwa kimemory chako, utaambiwa screen ni ile, nenda katie uangalie ziliomo ndani. Mwenyezi Mungu amezungumza ni kitabu. Pia kuna zitabu zingapi? Ziwili. Kuna kitabu cha kila mtu, kuna na kitabu cha kila umma mzima, utapoa kitabu chake. Tumsikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 15, atuambiaje? Wa kulla insani, kila mwanadamu mmoja, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, tumemlazimisha na amali yake. Wanazuoni wanena neno ta'ir limekusudiwa amali, yani kila mtu atabandikwa matendo yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa nukhriju lahu, na kila mtu tutamtolea yaumal qiyamati kitaban manshura. Siku ya Kiyama kila mtu atakuwa kitabu kiko wazi, ataambiwa iqra kitabaka. Nataka hapa iqra kitabaka, soma kitabu chako wewe binafsi. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, nenda wewe mwenyewe ukajihesabu, haina haja kuja watu kuhesabu. Wewe mwenyewe utajua math is 70, physics ni 80 40, utajua namna ya kutoa mwisho wewe ni pass ama ndani ni fail. Haihitaji kuja kuambiwa, utaziona wewe mwenyewe, utapiga calculation, utaangalia sasa umepita over 50 ama umeanguka chini ya 50. Ikiwa umepita over 50 ndio ile fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Hiyo aya yazungumza kitabu cha kila mtu. Zunguka nenda katika Suratul Jathia sasa. Mwangalie Mwenyezi Mungu anena yeye, watara kulla ummatin jathiyatin. Tupo? Shawahi kuona watu wamepigia ondo sinia wameizunguka huila? Sinia imewekwa, imezungukwa na watu wangapi? Watano, sita. Umewahi ile namna walivyoipigia ondo. Sasa Mwenyezi Mungu anena baada ya kila mtu kusoma kitabu chake, watarudi kila umma wende ukachukue kitabu cha nani? Cha umma. Kile kitasomwa kwa pamoja. Mithili yake utawaona watu wote kutembea kwenye ule uwanda wa Kiyama, utaona kila jamii imepiga ondo kusoma nini? Kusoma kitabu chao. Watara kulla ummatin jathia. Jathia ni kupiga maondo. Jathia. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma utaamkuliwa kwenda kwenye kitabu chake. Alyawma tujzauna ma kuntum ta'malun, kisha wataambiwa leo mtalipwa yale mliyofanya. Nataka kutoka na natija gani kwenye maneno haya? Haya ni mambo marefu na mengine nimeyazungumza darsa za Ramadhani zilizopita kwa urefu mambo haya katika kanuni za kijamii, lakini leo nataka kutoka na hii natija kwamba mambo ya kibinafsi kila mmoja atakwenda kuulizwa kibinafsi. Kitabu cha binafsi kila mtu atakwenda kukisoma kitabu chake. Lakini ndugu zangu, haitoshi kufaulu wewe katika maisha ya akhira, kwa maana kupata pepo, kwamba umepita peke yake kwenye hisabu ya kibinafsi. Muhimu sana tukufahamu. Uislamu wajengwa kwenye nadharia hii, hakuna kweke kweke.
Hakuna mashallah mimi uswali mimi ufunga basi kwamba wewe ushamaliza kazi yako kwenye dunia hapa. Bali angalie Qur'ani imeufanya umma wa Mtume Muhammad ndio umma bora. Ukiuliza kwa nini ulikuwa umma bora, kwa sababu uswali sana, kwa sababu ufunga sana. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna, kwamba baada ya kufanya wewe mema hutoka ukahakikisha kuna na wengine pia hufanya mema. Baada ya kuwata wewe kufanya maovu haitoshi, hutoka ukahakikisha kwamba kuna na wengine wameanza kufanya maovu. Hilo ndio lililotufanya sisi tukawa khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi nikizungumza sisi, mimi nazungumza jamii za Kiislamu. Mahala pa kimsingi tunapofeli ni hapa upande wa pili, si upande wa kwanza. Katika kila jamii kuna wazizieo, katika kila jamii kuna wazio, katika kila jamii kuna wahuni, katika kila mpaka mwisho. Usisikie hata hizo nchi zilizoendelea, soma magazeti leo, soma ripoti uone takwimu. Amerika kila nukta huwa wa watu wangapi? Amerika kila nukta hujekwa mara ngapi? Amerika kila nukta hurepiwa wanawake wangapi? Zisome. Pamoja na kwamba kwenye TV wao hawakuoneshi mambo yao, wao huonesha uso wao mzuri. Wewe ukiangalia utaona mabarabara mazuri safi, magari hutembea, majumba marefu marefu, watu wavee suti. Wewe utaona ni watu wameendelea, hawana matatizo. Matatizo yao tukakuwa 5% jamii yetu haiwezi kubeba. Si kweli mtu aje tu akwambie sisi tuna matatizo sana. Sisi matatizo yetu ni kidogo sana. Usisikie, sisi matatizo yetu ni kidogo sana. Shida iko wapi? Kule ikiwa population ni 200 million mathalan, ama ni 100 million nchi, hakukosekani milioni 3, milioni 4 wazio, lakini wale milioni 90 walongoka kuyafanya mambo yanayotakikana. Hawangoji hawa milioni 3 kuerefuka. Nina message muhimu sana hapa, mimi nataka tuisome sana. Sisi kinyume huwa tukiwekeza chanda kwa ile 10% na tukiifanya ile 10% ndiyo sababu ya matatizo ya umma wote, tukisahau kwamba kuna 90% haijawajibika ipasavyo. Miaka 5 iliyopita kabla ya voti ile, ilikuwa 2013, sio 2012, 2013, kabla ya vote, mmoja katika wanasiasa wa hapa tulikutana Mombasa. Sikilizani vizuri sana huu mjadala baina yangu mimi na yeye. Akanambia ustadhi, ni rafiki yangu sana, akanambia ustadhi, ni muhimu sana tuonane. Sawa, wapi? Ofisini kwangu. Akamwambia nitakuja saa fulani. Nikaenda. Kenda anaambia nimekuwa kwa zitu ziwili. Kitu cha kwanza, nyinyi kama viongozi wa dini mutateza dauri gani kuwafanya watu wetu wasivoti kwa pesa? Sikilizani vizuri, kuwafanya watu wetu wasivoti kwa pesa. Ya kwanza. Ya pili, baba akanambia, ya pili, nyinyi kama viongozi wa dini mutateza dauri gani kutufanya sisi tusisimame wengi tukakikosa kitu? Kamjibu yote mawili, hili la pili silo mada yangu leo. Kamwambia, kwani katika kura ziliyoko kwetu waweza kunipa takwimu zinaovoti kwa pesa ni ngapi? Zile zilizoko barabarani zipigiao mayowe na pengine hawana kamwe kura.
Yowe tu apewe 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 apewe. Pengine ukimuuliza wewe apiga yowe apewe, hata kura. Nikamwambia sasa wewe wataka tutumie energy kubwa kuwaelimisha wale 10% wapigao mayowe barabarani kwa kutaka kuvoti. Kwa nini? Kwa pesa, ambao ndani ya majumba yetu tuna 70% hazijakata kura na hizi hazivoti kwa pesa. Elewa vizuri sana. Nikaanda mimi na yeye twaiwana vizuri. Nikamuhesabia, akamwambia mathalan mimi kwetu mama yangu sijui nani nani, nikamtolea karibu kura 15. Nikamwambia hapa hawana kura na hakuna siku wataona vote kwa senti. Ni pale nimewaambia kwa mimi nenda nikavote, watakuwa kufanya nini? Kuvote. Na wewe kwako kuna nyanyako, kuna shangazi yako, kuna nani, hizi hazina. Why sisi twapiga twapoteza wakati kwa 10% ambapo hazingekuwa na uwezo zile 10% ya kutoa mwelekeo wa kura, lau hizi 70% zingetoka nini? Zingetoka uwandani. Sijui unanielewa vizuri sana. Sasa sisi twa focus kwenye ile sehemu ndogo ya madhara yetu, twaisahau sehemu kubwa ambayo hatuishughulikii. Itakuwaje leo wewe mwanasiasa mathalan ama mwanaharakati wapiga debe kuambia watu wakate kura, pengine ndani ya familia yako na watu wako hawajakata kura? Hapa ndipo tunapokuja kwenye amali ya mujtama yaangaliwa hivi, na mara nyingine twapoteza nguvu pahala ambapo ni padogo na twasahau mahala ambapo ni pakubwa, hapahitaji nguvu hiyo. Umma hunu ulotoka kabla ya miaka 20 au 30, sijui miaka mingapi utakumbuka, umma ule ule ulonena ni mahaba yetu, hatukununuliwa, ni umma hunu ulihamasishwa vipi? Ni kina nani waliweza kutoka wakavoti kwa mahaba yao na wakitumia na chao, na ilikuwaje leo isiwezekane? Ni umma huu. Walofanya yale ni wazazi wa umma huu, ni kuwajibika. Na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akatwambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hii hadithi ni katika hadithi muhimu sana, na lau Waislamu wataitekeleza hadithi hii hakuna matatizo katika jamii zao. Lakini wakati itakapokuwa kila mtu ajilegeza chanda akisema ana rai wa ana mas'ul, tusiteze bao la komwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye semina, jamaa wakaja wakaeleza, wakatupa experience mambo walioyafanya wao kupambana na drugs hapa Lamu. Walipomaliza ikawa kwetu kila inukao, kwa nini hamufanyi na kadhaa, kwa nini hamufanyi na kadhaa? Ule alojibu mwana anambia, jamani, tusitezeni bao la komwe. Kwa nini hatufanyi kadhaa? Kwa nini maneno wewe, kwa nini hamufanyi? Mimi nitoka safari nimekuja kukuonesha tu tajriba yangu. Utafanya nini kwenye mwili wako? Ni jukumu lako. Usinirudishie mpira. Hii tabia ya kurushiana mipira na kurushiana majukumu haitufikishi mahali. Ni kila mtu asimame na jukumu lake. Anza na nafsi yako na familia yako na majirani wako na kila umwezao. Muangalie baada ya siku 10 kama hamupati result za kushangaza. Wewe utazidharau, utaziona kwako tatu, lakini kumbe tatu zile ziko katika kila nyumba. Katika nyumba 1000, katika kila nyumba kuna ile tatu. Wewe ukiangalia waiona ni tatu, lakini at the end ni 1000, ni 3000. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an.
Jamii yetu, sawa yawe ya kiufisadi, sawa yawe ya kisiasa, sawa yawe ya kijamii, sawa yawe ya kielimu, mambo ya education, ni lazima kila mmoja ateze pati yake, na usinene mimi sina, unayo. Hata kama ni hamali wa kusukuma mkokoteni, una role katika huno umma. Hata kama ni mpishi, una role katika huu umma. Hata kama ni mama ukezie nyumbani uweshe karai hukangaziazi, una role katika huu umma. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Naam, mwanadamu ana tabia ya kutengeneza hoja. Hazitwi hoja hizi. Hizi katika lugha ya Kiarabu huitwa a'dhar. Wazungu nafikiri waziita excuse. Sasa mtu mara asa nikate kura wenye kuvutiwa wako na kuuliza swali, kwa nini asiweko mwenye kuvutiwa? Nani atakalijibu swali hili? Ni jukumu la nani? Mathalan, tunaponena mathalan hakuna viongozi, ni jukumu la nani kutengeza viongozi? Jukumu letu. Unaponena kwamba lakini hawa watakuya utawaona ni wazuri, ni wakombozi, wakishakupata ukuruka, kwa nini wawaruke? Kwa nini? Kwa sababu hamucheki. Kama alikuwa hucheo hangewaruka, angetamani mtu kuseta kwenye ununui na yeye. Tumekubaliana mambo ni haya, uturuke. Sizungumzi mabavu mimi, una haki ya kikatiba ya kumng'oa kama raia. Hatujaisoma tu katiba yetu sisi. Impeachment haifanywi peke yake na county assembly. Mimi na wewe twaweza kufanya impeachment tukamtoa MCA, tukamtoa mbunge, tukamtoa governor. Hajamaliza mwaka akaambiwa si governor tena. But if we are serious. Usisikie hawezi ati mtu akishakupata kura ifanyie atakalo. Hawezi. Naam, uzembe wetu atafanya atakalo, divide and rule atafanya atakalo, atatugawanya, atatumia ukabila, atatumia resource alizonazo kuwapa baadhi, baadhi asiwape, atugonganishe, hapo atafaulu. Lakini at the end unaponambia mimi tumtaue nani, hakuna mwenye kutauliwa. Masulu wa kutokuweko mwenye kutauliwa mimi na wewe. Kwa nini asiweko? Ukiniambia tunaowataua kisha uturuka, masuli ni mimi na wewe. Kwa nini aturuke? Kwa nini? Na tunao uwezo wa kikatiba kabla ya kutumia uwezo wa kinguvu. Tunao. Ni kwamba hatujawa serious, ni kwamba hatujayaona haya mambo yetu. Tawapa mfano leo, ala aje mtu hapa mwenye nguvu, awe mpe cheo utakompa, mpe president ukitaka, mpe waziri, mwambie governor, mwambie senator, aje leo anene mimi nitaukutia msikiti fulani kufuli watu wasiswali, ataufikia msikiti? Nawauliza reality hapa, atafika kuweka ile kufuli kwenye ule msikiti? Mutahitaji fatwa, mutahitaji khutba msikitini, mutahitaji semina, mutatoka hata pengine mashehe tukitoka tutakufa kusimamisha na kupunguza kasi. Ulipochorwa ina la Mungu pale baba, ulitolewa khutba watu waende kule, tulitoka sisi mbio kwenda kuwaziwia nini vijana taratibu, kwa ile alikuwa ule moto ni nini kimekutouch? Sababu priority katika maisha yako cha kwanza ni dini yako, na msikiti ni sehemu ya dini yako. Hutonena hatuna umoya, unene lugha hizo wakati wote, hatuna umoya, hatuna viongozi, mashehe hawazungumzi kitu kwenye mimbari, uko front line, hurusha nini? Hurusha jiwe, kwa sababu imekutouch. Kwa nini leo lingine wasikizia wangoja khutba?
Sijui tuko vizuri sana. Manena, lakini wale ustadhi nyinyi hamuyatutoa bwana. Ustadhi nataka utuambie hizi ardhi zetu hutukuliwa bwana. Mbona ulipokuwa msikiti hutukuliwa hukungoja? Ni maana bado hujajenga relation wewe na ardhi yako kama ulivyojenga relation wewe na dini yako. Ni kwa maana bado wewe hujajenga relation na maendeleo yako na education yako na health yako kama ulivyojenga relation na nini? Na dini yako. Na hizi ni lazima. Wengine hunena ni hadithi, wengine hunena ni maneno tu. Watu waambia yeye hubbul watan minal iman. Katika dini, katika imani ni kupenda moyo wako. Na kupenda moyo wako si kumsifu kwa mashairi. Kupenda moyo wako ni kama vile unaupenda dini yako. Ukiliona lolote linaoadhibu moyo wako ukasimama kupambana nalo. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kuwarefushia, saa ziko mbele sana siku hizi. Sababu tunazojitetea nazo tukiwa wa kweli na nafsi yetu nyingi ni sababu za kufinikana pazia. Sababu ya kimsingi ni sisi hatuja wajibika. Kuwajibika ndio kimsingi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Na tukaweka kwenye akili yetu kwamba mtu asifikirie, napenda sana msikize, mtu asifikirie kwamba kwa kuswali tu na kufunga tu atapita kwenye hisabu siku ya Kiyama. Ajue kuna na maswali ya aina nyingine ya msubiri kuhusu umma, alichangia nini, alitoa mchango gani katika kupambana na mabaya, na alitoa mchango gani katika kujenga mazuri. Kila mtu lazima atakuwa na jibu, na ikiwa ni ya kupewa thawabu itakuwa ni umma wote, na ikiwa ni ya kuadhibiwa ni umma wote. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofundisha, na hivi ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonesha. Na hapa ndipo tunataka tuone kwamba kutumikia jamii ni thawabu kubwa kuliko kujitumikia binafsi. Kuketi peke yako ukaswali rakaa 1000 za sunna na kutoka kwenye jamii ukamsaidia kijana aloharibika kwa drugs ukamkomboa, yaweza kuwa thawabu zake ni bora kuliko rakaa laki alfu.
Takbir.
Laki alfu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabaqat dirhamun mi'ata dirham, shilingi moja yaweza kushinda laki moja. Mtume haya, shilingi moja yaweza kushinda shilingi laki moja. Lakini sisi tatizo letu, concept ya ibada tumepewa makosa. Concept ya ibada kwetu ni kuswali tu, concept ya ibada kwetu ni kufunga tu, ule mbio muhimu kuhakikisha vijana wamepata skuli, kuhakikisha vijana wamepata basari, kwetu sisi si ibada ile. Kisha ukiangalia mawetu hauna elimu, elimu itaitwa kwa kuswali. Upo vizuri sana. Kisha tukanena umma wetu sijui hatuna uchumi, uchumi utaitwa kwa dhikri. Wetu kwa dhikri uchumi. Lakini tutakapokuwa leo, mfano mtu ametoka tajiri mmoja, badala ya kungoja Ramadhani mpaka Ramadhani ayatugawanyie unga, akafungua mkopo kwa watu wa wanyonge wa kuanzisha biashara ndogo ndogo ndogo, mfano corporations. Leo tunao matajiri tena sisi. Wakaja wakasema tunataka kuinua hali ya uchumi katika jamii yetu na uchapakazi, wakaweka mathalan mikopo fulani kwa nidhamu na mikataba na ofisi na mawakili, si mambo ya kwenda kimgungu kama tunayakuwa. Tupo vizuri. Kukawekwa, ikawa watu hupoa mathalan 20,000 30,000, anzisha business. Hiyo ni ibada ndogo? Au mpaka ende msikitini akaswali? Akaweza within 3 years 4 years vijana 50 60 akawatoa kwenye hali ya kupita wakitegemea watu, wakawa hujitegemea wenyewe. Kwa hiyo ameachieve katika mujtama. Lakini sisi tajiri hatofanya ibada mpaka tu ajenge msikiti.
Pengine pale mahala anao kujenga msikiti hakuhitajiki kamwe nini msikiti. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tuwajibikeni ndugu zangu, ili tuweze kubadilisha mwili wetu na umma wetu, na tunao uwezo, na tusikatae, tusikubali kuketi kuoneshwa sisi wazembe. Kila umma una wazembe na asilimia ya wazembe ni ndogo sana. Tatizo wale werevu hawayaamua, si wazembe, na lau wataamua werevu, asilimia yao ni kubwa sana. Kwa hivyo punguzeni hizi lugha, watu wetu hawataki, watu wetu hapa. Mimi na wewe tuanze tutakalo, na Mwenyezi Mungu atatubarikia. Barakallahu lana wa lakum bil